That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, by the way, mwanadada African Princess of course maarufu kama Nandy kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava. E bana, alishare picha hii ambayo unaiona Rena kwenye skrini yako of course kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akawauliza mashabiki zake chini ya picha hii kwamba wamshauri chochote of course kuhusiana na mziki wake. Of course kulikuwa na maoni mbalimbali ya mashabiki, lakini pia kulikuwa na maswali mbalimbali, wengine wakimuuliza kwamba ni lini mwanadada Nandy of course ataimba nyimbo za kaswida, lakini pia akajibu kwamba ye binafsi hawezi kufanya au kuimba nyimbo za kaswida. Lakini pia kuna moja ya shabiki ambaye of course anafahamika kwa jina la P Msigala, of course yeye alimuuliza Nandy kwamba ni lini utafanya featuring na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, Nandy alidondoka sehemu ya comment section ya ule jamaa P Msigala akamjibu pale akamwambia tayari ninayo. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima African Princess maarufu kama Nandy ni kwamba Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram of course alipokuwa akimjibu shabiki huyo anayefahamika kwa jina la P Msigala of course amethibitisha kwamba anayo kazi ambayo tayari amefanya na mtu mzima King Kiba. Bana, na hii ni good news kwa mashabiki wote ambao of course mmekuwa mkisupport Nandy, lakini pia wale ambao mmekuwa mkisupport mziki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ni kwamba anytime tutarajie kutoka kwa mkwaju ambao of course mle ndani itakuwepo sauti ya bidada Nandy, lakini pia kutakuwepo kuna sauti ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Bana, hii ni habari njema sana, na kwa upande wa Nandy ni good news kwa sababu Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao of course wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa hapa nchini Tanzania, ukizingatia Nandy tangu anaingia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava amekuwa ni mtoto wa kike ambaye of course amekuwa na fight, amekuwa anapambana kuhusiana na muziki huu wa Bongo Flava na kupeleka mbali zaidi. Lakini pia mtakumbuka kwamba Nandy ni mtoto wa kike ambaye of course ameweza kutuprove kwamba yeye of course anaujua muziki huu, na kama mnakumbuka Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia muziki wake umeenda international na ameshawahi kushinda tuzo kadha wa kadha ambazo ni za kimataifa kutokana na kile ambacho anakifanya, lakini pia bila collaboration yoyote. Na speaking about msanii King Kiba, au sio? Huyu ni mmoja ya msanii ambaye of course ametoboa kimataifa bila international collaboration bana, muziki wake umefika mbali zaidi bila kuwa na collab na msanii ambaye of course labda anatoka barani Ulaya au anatoka barani Afrika ambao ni msanii mkubwa. Of course Alikiba hajawahi kufanya collab na msanii mkubwa ambaye of course anapatikana hapa barani Afrika, au sio? So ni miongoni mwa msanii naye pia ametoboa kimataifa bila international collaboration. So bila shaka ni wasanii ambao of course wana uwezo mkubwa. Speak about Nandy ni msanii ambaye anafanya poa sana. Speak about msanii King Kiba ni moja ya msanii ambaye of course anapendwa sana, lakini pia ni moja ya msanii ambaye of course ni mwimbaji mzuri, ana mashairi mazuri, lakini pia ana ngoma kali. Bana, sasa hatujafahamu kwamba ngoma hii ni ya mtu mzima Ali Saleh Kiba akiwa amemshirikisha mtu mzima Nandy au ni ya Nandy akiwa amemshirikisha mtu mzima King Kiba. Bana, good news ni kwamba mashabiki wote bana wa upande wa Nandy lakini pia upande wa mtu mzima King Kiba bana, kaeni mkao wa kula kwamba anytime huenda kichupa hicho kikaachiwa, of course tukashuhudia kile ambacho kimefanyika katika mkwaju huu ambao of course umemkutanisha mtu mzima Nandy akiwa amemshirikisha Ali Saleh Kiba, lakini pia au King Kiba akiwa amemshirikisha Nandy. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio huu wa ngoma hii ya Nandy featuring King Kiba au King Kiba featuring Nandy? Wewe unahisi ngoma hiyo itakuwa na ukali kiasi gani? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1, na cha muhimu usisahau kugusa of course maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama ya kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.